Basi asante sana Waziri wa Usalama wa Ndani wa 2022. Mheshimiwa Naibu wa Rais. Haya, tisimilane. Unavo ya madzo, gomai na mvula ya pevo, atisimilani tsona. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwanza kabisa natoa shukrani za dhati kwa niaba yangu mimi na kwa niaba ya watu wa Lunga Lunga na Kwale, kwa sababu uamuzi wa wewe kupata nafasi kufika hapa leo ulikuwa ni uamuzi wa haraka na alikuwa haiko katika program, lakini kwa sababu ya heshima na mapenzi yako yale ambao unao na wananchi wa Lunga Lunga na wa Kwale kwa jumla, umefika leo na sisi tunakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nakushukuru vile vile kwa sababu katika ile program leo ambayo umekuja kuifanya ni program mbili. Moja, tunakushukuru umekuja kufungua majengo yetu ya CDF ambayo yalijengwa mwaka jana na pesa zile za mwaka jana mwaka huu. Fungua police station hii ambayo iko hapa nyuma. Nafikiri umeona police station ya awali iko vipi na hii ambayo tumejenga iko vipi. Nawashukuru wale kamati ya CDF ikiongozwa na chairman ambaye yuko hapa pamoja na ile kamati. Simameni Mheshimiwa Naibu wa Rais awaone, ajue ile kazi mnaochapa si mchezo. Asante sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, leo kutoka juzi tulikuwa na mapolisi hapa wakija wakiinspect hii mijengo. Lakini kwa bahati mbaya, sijui bahati nzuri, leo asubuhi, jana kulikuja signal kuwa wote wasije hapa, DCC, OCPD wasikanyage hapa kwa sababu naibu wa rais atakuja kukanyaga Mwangulu. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hawa wananchi ni mahustlers. Hapa uliposimama ama hapo ulipokaa, hapo mbele tu kuna mifugo ama kuna sehemu ya kuuza mifugo Kenya nzima, ni sehemu kubwa sana. Wale mahustlers wote wale ambao wanafanya kazi pale, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wako hapa. Na hizi sura unazoziona hapa si sura kuwa zimekuja kwa sababu nyingine, lakini zimekuja kuonana na wewe, wasikize, wajijulie mheshimiwa hustler mwenzao ni mtu aina gani. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mbali na wale wengine wote ambao ni wa usalama walipata signal jana, unajua mambo matatu ambayo mimi amenipendeza na wewe. Ndio maana mimi niko unyo na unyo na wewe. Kwa sababu moja, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wewe ni mtetezi wa wanyonge. Umetupa hope sisi. Tuko na hope Mheshimiwa Naibu wa Rais, ukifika 2022 ukiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, basi sisi ambao tumezaliwa bali na kuwa na mzee ama baba ni nani na nani, tutakuwa na hope ya kuwa urais kesho. Naibu Rais ya pili, wewe ni mtu ambaye unajituma Mheshimiwa Naibu wa Rais. Hii Lunga Lunga umeitembea kama ambaye unakwenda kwenye shamba lako. Kwa sababu tumechangia makanisa, tumechangia misikiti, tumechangia ile shule ya mpakani ambayo ulitupatia pesa na tayari tumejenga madarasa na tayari tulinunua shamba ile na ukatuambia tununue shamba tujenge shule ya sekondari. Tumenunua shamba na NGCDF. Tunakuomba upate siku tuwafanyie mchango na sisi tutaweka madarasa zaidi ya 4 kuanzisha hiyo shule. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kama unakumbuka wakati ule tulipokuwa Kisii, mimi na wewe na Rais wa Jamhuri ya Kenya, tulipokuwa Kisii nilikuomba barabara ya kwenda Vanga, barabara ya kwenda Shimoni na ile ya kuingia katikati ya Majoreni utupatie tutie lami. Mukaniekea, mukasema ifanyike, na nakushukuru kwa ile pressure ulimtia PS, ile barabara imekamilika, ilikuwa kilomita 72. Mheshimiwa, ile barabara ni kilomita 56, zilibakia kilomita 15. Kilomita 15, wewe nilikuja ofisini ukanipangia pamoja na wale watu wa Kenha, wasimamizi wa Kenha, tukaingia mkataba Kenha na Kera, kwa sababu hii barabara ni ya Kera na ile kazi hii barabara ni ya Kenha, lakini ile kazi ni ya Kera. Wakaingia mkataba ili tutoe kilomita kutoka pale Kibaoni mpaka hapa Mwangulu tutie lami.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, kama unakumbuka, milioni 800 zilitumika zile ambazo zilikuwa zimewekwa kwa Kenya Loma, barabara kupitia Kenya Loma kuja Kiranze kutokezea na hapa katikati ya Mwena na Maledi. Ile barabara pesa zililiwa, sio zililiwa, zilitumiwa kwa kazi nyingine. Alafu tukaja mkazungumza na ministry, tukapatiwa ile pesa, barabara sasa hivi inatiwa lami ya kutoka pale mpaka kutoka katikati hapa inatiwa lami. Mheshimiwa, hayo ni marembo. Ndani ya Kwale hakuna constituency ambayo iko na barabara za lami zaidi ya Lunga Lunga. Mheshimiwa, barabara imefikia hapa Mwangulu, imebakia kilomita 30 kama na mbili hivi ikamilike, tushikanishe na ile ya kutoka Kinango, pitie Ndavaya tushikanishe Kinango, iende mpaka Mariakani, na ile ambayo inakwenda mpaka Kwale tayari imepatiwa tenda, inatiwa lami. Sisi hii barabara tuliandika petition kwako, na mimi niko na imani Mheshimiwa Naibu wa Rais, hii barabara itakamilika ili usafiri wa kutoka Nairobi usipitie Mombasa, uje directly na hapa uingie ndani ya Lunga Lunga, kama anaenda Tanzania iwe ni kazi ya rais. Mheshimiwa, ni mingi nitazungumza, lakini moja ambalo nataka nikueleze ni wakati Mheshimiwa tulipokuja kufanya campaign 2017 mwisho mwisho, mkutano wa mwisho ndani ya Lunga Lunga tuliufanya Shimoni. Tukawaambia wananchi kuwa tutajenga Shimoni Port. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, baada ya hapo 2017 ilipoingia 2018 tuliweka pesa, muliweka pesa bilioni 2 iliwekwa ile Shimoni Port ianze. Lakini Naibu wa Rais, baada ya handshake yule ndovu alipoingia ndani ya nyumba, pesa zilitolewa Mheshimiwa hapa zikakwenda kukamilisha mjengo ulioko Kisumu Port ambao ni ya Kisumu. Mheshimiwa Naibu Rais, lao hii port yetu ingekuwa imejengwa by sahihi, tungekuwa kiuchumi sisi tuko mbali. Kwa sababu hawa watoto, kama umemsikia kijana ambaye anaitwa Pinda amekukumbusha kuhusu jambo lile ambalo lilitokea siku zile tukampa ahadi, alikuwa andikwe KPA. Lakini mpaka leo ile hope wakati ule tukimpatia Mheshimiwa Naibu wa Rais, mipango yetu ilikuwa imekamilika kuwa ikianza Shimoni Port vijana waingie kazini. Na tukasema 70% watakaoandikwa pale watatoka hii sehemu ya Kwale. Lakini hayo ni mambo ambayo hayajafanyika. Lakini mimi imani yangu ni kuwa Mheshimiwa Naibu wa Rais, 2022 hii imefika. Na hawa ni mahustlers. Hawa ni wananchi ambao wanataka maisha yao ya kutoka chini ya pande juu. Zamani ilikuwa maisha yatoke juu ya pande chini, lakini kwa usimamizi wako bora unahakikisha maisha ya chini ya pande juu. Tunakuomba 2022 Mheshimiwa Naibu wa Rais, ukiapishwa, jambo la kwanza tuanze poti yetu ya Shimoni. Jambo la tatu Mheshimiwa Rais ambalo nimekupendelea wewe ni kuwa wewe hujangoja endorsement ya mtu yoyote. Dunia hii mpaka ujitume, hakuna endorsement sijui natoka mimi aingie nani. Jitume, mwananchi akuone, akuchague. Leo hapa Mheshimiwa Naibu wa Rais, leo hapa kulikuwa na maneno hapa. Naibu gavana amekuja leo asubuhi mwenyewe hapa, akaa anaambia wananchi wasije kwenye mkutano, mbali na mimi, lakini heshima naibu wa rais sio mimi. Lakini mimi nasema hivi, mimi pia singoji endorsement kama wewe, nitabanana naye hapo hapo 2022. Sijui kama tuko pamoja. Mkutano umejaa au kujaa? Mkutano umefana au kufana? Mheshimiwa Naibu wa Rais, kama vile viongozi walivyosema, kuna vijana hapa Mwangulu wanataka tuje tuwafanyie mchango. Mimi naomba ukija hapa hawa vijana wa bodaboda tafadhali, kwa sababu kama ile ya Kinango tuliwapatia ahadi, na mimi niko na imani kesho tunakwenda kukamilisha hiyo ahadi. Wewe ni mtu wa kutenda. Hapa nyuma ukisoma ni kazi, ni kazi. Kweli si kweli? Sisi tunakwenda na wheelbarrow, kazi ni kazi. Wape ahadi, uambie ni lini tutakuja kuwapangia, tuwachangie, kwa sababu umekanyaga kwenye uga wao. Mheshimiwa Naibu wa Rais, tulikuwa na mashehe pia. Leo tutachangia mapasta, lakini katika programu yetu tulikuwa tumewapangia pia mashehe. Hata pale nilipokushtua kaniambia, si tungewapangia leo, lakini ilikuwa tujapanga na mashehe kuja kufika. Lakini naomba ukisimama hapa kwa heshima yako na taadhima, tafadhali Mheshimiwa Naibu wa Rais, Tupe siku ile ambayo utakuja tuchangaje hizi events zote ndio tukamilishe, kwa sababu hawa watu wanaona ile kazi unafanya. Asante Mheshimiwa Naibu Rais, kabla sijamaliza, kuna viongozi ambao pia wamefika hapa ni hao, kuna maaspirants kibao ambao wao ni wa UDA na vile vile wako Hustlers Nation. Wale maaspirants ambao wako hapa, kuna wale wa Lunga Lunga ambao tuko na mmoja ambaye ni Mheshimiwa Mrabu Chaka. Mrabu Chaka, simama kidogo mheshimiwa kuone. Tuko na vile vile ambaye anataka kiti cha Lunga Lunga Power, Mheshimiwa Ali Nguvu, pia tuko naye vile vile. Tuko na Mheshimiwa Women Rep ambaye anataka kile mama cha yule mama maneno mingi. Yule mama maneno mingi huyo anaitwa Zainab, lakini anaitwa Zainab Chitangi. Tuko na mheshimiwa mmoja kutoka huko Garissa, sijui ni wapi huko, pia naye tuko naye. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, tuko na viongozi wale local, wale ma MCA pia nao wamefika hapa. Tuko pande hii tuko na Vincent Chala, tuko na mwingine yuko wapi? Tuko na mheshimiwa naye vile vile huyu bwa mdogo hapa, tuko na mheshimiwa huyu wa kutoka Mombasa. Kwa hayo machache, hebu tumpigeni, tumuonesheni Hustler Nation mkono wa nguvu. Karibu Mheshimiwa Naibu wa Rais, karibu sana.
Haya.